أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya risala ya al-Imam al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, inayosema nasihati li ahli sunna, nasaha zangu kwa watu wa sunna. Na tumefika katika sehemu inayosema innal wajiba ala ahli sunnati, hakika jambo la wajibu juu ya watu wa sunna, an yakunu muhayyain, kuwa wao kuwa ni wenye kuandaliwa na kuwa katika pahala ambapo pa maandalizi, lihilli mashakili alalam kullihi, kwa ajili ya kutegua na kutatua matatizo ya ulimwengu wote. Fahum ahlun lidhalika, kwa sababu wao ndio ambao wanastahiki kwa jambo hilo, wa haqqun bihi, na ndio ambao walikuwa wana haki katika jambo hilo zaidi. Fahumu alladhina, wao ni watu ambao a'tahumullahu fahama kitabillahi, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ufahamu wa kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati rasulillah, na kufahamu sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ala alwajhi sahihi, juu ya njia ambayo ilikuwa sahihi. Inna ahla sunna, hapo ndipo ambapo tulipofika katika darasa iliyopita. Kwa hiyo leo tunaanza, leo ni darasa mpya kabisa. Inna ahla sunnati, hakika watu wa sunna, yu'tabarun, wanazingatiwa, aktharul alami islami, ndio watu ambao walikuwa wengi katika ulimwengu wa Kiislamu. Walakinna tafarruqahum, hiyo ni maana ya mwanzo au usomaji wa mwanzo. Walakinna tafarruqahum, ukaifanya kwamba lakinna ismu, yani akhawati inna, akhawati inna. Lakini vile vile unaweza ukaisoma kwa takhfifu nun, ukasema walakin tafarruquhum. Ukisoma kwa takhfifu nuni, ina maana kwamba ile kazi ya kufanya lakinna inaondoka. Ukisema walakin tafarruquhum, umeelewa? Walakin tafarruquhum. Sasa unaweza ukasoma kwa sifa zote mbili, lakini kufarikiana kwao, maana itakuwa ile ile, lakini kufarikiana kwao, au utaisoma walakinna tafarruqahum, lakini kutofautiana kwao, wa ikhtilafahum, na vile vile kule kutofautiana kwao, kupatikana ikhtilafu baina yao, wa jahala ahli kulli sha'b, na ujinga wa watu wa kila taifa, biahwali akharin, kuto kuzijua hali za wengineo, ja'alahum, ndiyo jambo hilo likawafanya wao yadhubuna fil mujtamaati, wakawa na yayuka na kumalizika katika jamii, wakawa na yayuka na kumalizika katika zile jamii. Wa inna, na kwa hakika yetu sisi, lanarju, wallahi tunatarajia, An yuwaffiqa Allahu alqaimina bid'awati lisunna, kuwapa Allah kuwapa taufiki wale ambao wenye kusimamia ile dawa ya kulingania katika sunna. Tunatarajia sisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa taufiki wale ambao wasimamizi na wenye kusimamia ile dawa ya kuwalingania watu katika sunna, litafaqudi ahwali ahli sunna, kwa ajili ya kuzipekua na kuzikagua zile hali za watu wa sunna. Litafaqudi, kwa ajili ya kuzipekua na kuzikagua zile ahwali ahli sunnati, kuzikagua na kuzipekua zile hali za watu wa sunna. Na tamko hilo tafaqudi limekuja katika Qur'an, limekuja katika Qur'an katika sura gani? Watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda, manake akalikagua lile jeshi la ndege lile, akasema na nini mimi mbona sioni kwamba ndege anaitwa hudihudi. Kwa hiyo litafaqudi ahwali ahli sunna, kwa ajili ya kuzikagua na kuzipekua zile hali za watu wa sunna. Wanashri anhum, na vile vile kueneza kutoka kwa wao, wa an ahwalihim, na kutoka na zile hali zao. Wa asa Allahu an yajma shamlahu, na Allah huenda akakusanya ule umoja wao, yani akakusanya ile nguvu yao, wakawa ahli sunna wal jamaa kitu kimoja. Awalastum, kwani hamkuwa nyinyi ahaqu nnasi, kuwa ni watu ambao mnastahiki zaidi, ya ahla sunnati, enyi watu wa sunna, bijamii shamli, kwa kule kukusanya nguvu, wa wahdati kalima, na hamkustahiki kwamba nyinyi kuwa ni watu ambao wenye nguvu ambao walikuwa wamekusanyika pamoja, wa wahdati kalima, na vile vile kuwa neno lenu ni moja, hamkustahiki zaidi nyinyi? Bila shaka kwamba nyinyi mlistahiki zaidi. Wa Rabbul Izza, na Mola mshindi, yakulu, anasema fi kitabihi alkarim, katika kitabu chake ambacho kilichokuwa karim, wa'tasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni na kamba ya Allah jamia, nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Shikamaneni na kamba ya Allah jamia, nyote kwa pamoja, kwa maana shikamaneni na dini ya Allah kwa mafundisho yake ambayo yalikuwa sahihi, nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Na kitendo hicho ni kinafanana na kile kitendo ambacho tulikuwa tumekisema katika darasa iliyopita. Asili yake manake iwe wala tatafarraqu, wala msifarikiane, lakini katika afsahu lugha yajuzu kuondoshwa nini ile taa umoja ile ikawa wala tafarraqu, maana yake hiyo ni fi'lu mudhari, hiyo ni fi'lu mudhari ambayo imeondoshwa nini? Imeondoshwa nini? Nuni, imeondoshwa nuni, sio tau. Tau hiyo tushasema kwamba afsahu lugha, yaani imeondoshwa taa yake mwanzo wake, lakini kwamba imeondoshwa nuni mwisho wake kwa sababu min afali alkhamsa, min afali alkhamsa. Umefahamu? Maana yake tafarraquna ilikuwa iwe tafarraquna, na ikiwa kwamba ile te tumeiweka itakuwa tatafarraquna. Umefahamu? Kwa hiyo ile te tushaizungumza, tushaiondosha, lakini kwamba hicho kitendo chenyewe cha fi'il mudhari imekuwa ni majzumu bi hadfi nuni li'annahu min af'ali al-khamsa. Naam. Kwa hiyo anasema wala tafarraqu, wala msifarikiane. Wanabii sallallahu alaihi wasallam, hiyo aya ipo katika sura Al-Imran aya nambari 103. Wanabii, na mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yaqulu, anasema kama fi sahihaini, kama ilivyokuja katika sahihi mbili, min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almu'min lilmu'min, muumini kwa muumini mwenzake, kalbunyani, kama jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, limeshikamana baadhi yake kwa nyingine, maanake limeshikamana na likashonana madhubuti, tofali kwa tofali likashikamana vizuri kabisa, ikawa kwamba ni madhubuti sana. Kwa hiyo muumini kwa muumini mwenzake inatakana kwamba iwe kama jengo vile namna ilivyokuwa limeshikamana, ukiliondosha tofali moja, basi ile jengo unakuwa umelitia nini? Umelitia dosari, na muda mfupi ile tofali jingine litakuwa lenye kubugujika na lenye kuanguka chini, kwa sababu ushaondosha ule mwiga wake. Kwa hiyo muumini kwa muumini mwenzake anatakana na yeye awe kwa Muislamu mwenzake, kwa muumini mwenzake awe kwamba ameshikamana naye imara, asiwe ni mwenye kumsema vibaya, asiwe ni mwenye kumsengenya, asiwe ni mwenye kumvunjia heshima yake, asiwe kwamba yeye ni chanzo cha kusababisha muumini mwenzake kwamba damu yake ikamwagwa, asiwe yeye ni chanzo cha kusababisha kwamba muumini mwenzake Akapata madhara, asiwe yeye ni chanzo cha kusababisha kwamba muumini mwenzake akaibiwa, akavunjiwa, akafanyiwa kila ambalo lilokuwa baya. Yeye hatakikani muumini awe dhidi ya muumini mwenzake kuwa katika mlango huo akawa anaufungua akasemwa vibaya muumini mwenzake, akafanyiwa maudhi muumini mwenzake, akavunjiwa heshima yake muumini mwenzake, akafanyiwa kila ambalo lilikuwa baya. Muumini wa kweli hafungui milango hiyo kwa muumini mwenzake, bali muumini anamsitiri muumini mwenzake, anamhifadhi muumini mwenzake, anahakikisha kwamba muumini mwenzake hayamfiki madhara na anakuwa mbali sana na yale madhara yote kwa sampuli zake zote zile. Hivyo ndivyo ambavyo muumini anavyotakana awe. Na ukimwona muumini yeye ni chanzo cha kusababisha muumini mwenzake yamfike madhara, na kusababisha muumini mwenzake amwagwe damu yake, na kusababisha muumini mwenzake avunjiwe nyumba yake, au avunjiwe yale ambayo alikuwa yuko nayo, au vile vile afanyiwe mambo ambayo yalikuwa mabaya sana ya adui. Fahamu kwamba muumini huyo imani kwake yeye haipo, ndiyo ikapelekea kumfanyia muumini mwenzake yale ambayo alikuwa amemfanyia katika mambo ambayo ya madhara. Wayaqulu, na Mtume anasema vile vile, kama fi sahihaini, kama ilivyokuja katika sahihi mbili, min hadithi Nu'man ibn Bashir, kutokana na hadithi ya Ibn Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuoneana kwao huruma. Na katika baadhi ya riwaya imekuja wataatufihim, na vile vile kufanyana kwao pole. Kamathali ljasadi, kama mfano wa kiwiliwili kimoja, idha shtaka minhu udhun, kinaposhtaki kiwiliwili katika kiwiliwili hicho kiungo kimoja tu, yani labda ikashtaki kidole kikawa kinauma kidole, au jino mtu likawa linamuuma, tadaa lahu sairul jasadi, basi huitana baki ya mwili wake wote, yani huitana viungo vyote, bilhumma, kwa kuwa na homa, wasahari, na vile vile kukesha usiku. Yani wewe jino likikuuma kidogo tu basi hulali usiku. Jana bana sijalala bana, jino linaniuma, kidole hichi kinaniuma, au mguu unaniuma, au kichwa kinaniuma, au sikio linaniuma, au kitu fulani kinaniuma katika mwili, chochote kile katika kiungo kikiwa kinauma, basi mtu usiku anafanya nini? Anakesha halali, kwa sababu tayari kuna kiungo kinafanya kinamuuma kweli kweli. Sasa kuonyesha kwamba mwili wote huu uko kitu kimoja. Kwa hiyo mfano wa waumini katika jambo la kupendana kwao, watarahumihim, na kuoneana kwao huruma na kufanyana kwao upole, basi iwe mfano wa kiwiliwili kimoja. Maana yake mwe mnapendana, usikubali heshima ndugu yako muumini ivunjwe, usikubali kabisa kumwona muumini mwenzako anadhalilika, anapata shida, anakuwa katika hali ambayo ilikuwa mbaya. Na haya yanakuja mpaka katika sehemu ambayo waumini wapo sehemu moja. Mathalan, labda nyinyi mmefika sehemu mmekuta chakula ni kidogo, usitake kwamba wewe ushibe moja kwa moja muumini mwenzako ukasema kwamba kata hajashiba, mimi kishashiba tena, hujapata chakula. Wewe nilikwambia uje mapema. La, si sawa. Bali muumini inatakana kwamba wewe katika kile chakula ambacho ulichokuwa umekipata, muumini mwenzako yupo pale, basi mpendelee kheri na yeye vile vile apate katika kile chakula, wewe upate kidogo na yeye vile vile apate. Maswahaba radhiallahu anhu walipokwenda vita, walipokuwa baadhi ya maswahaba wanahitaji maji, wako katika hali ambayo ilikuwa mbaya sana, katika hali ambayo ilikuwa yani ya kukata roho kabisa. Mmoja anataka maji pale, anapelekwa maji, lakini anamsikia mwenzake anataka maji, anamwambia basi mpelekee mwenzangu, na yule mwenzake anasikia anataka maji, anasema mpelekee mwenzangu. Baadaye maji yanazunguka mpaka afika kwa mwanzo, watu wote wanakuwa shakata roho, yani wote hawakunywa nini maji, kwa kule kupendeleana kheri hawa maswahaba Mtume radhiallahu anhu. Sasa maswahaba wa Mtume wamefahamu hadithi za Mtume hivi, wakazifanyia kazi katika kiwango cha kikubwa kabisa. Leo katika jamii hizi, kwa sababu watu hawajazilea nafsi zao, hawajaziweka nafsi zao katika hali ya kupendana kiukweli kabisa, tena ya kusafiana nafsi, ya kusafiana nyoyo, yani kila mmoja nafsi yake anaitanguliza zaidi kuliko ndugu yake Muislamu mwenzake. Yuko tayari kwamba kumuona ndugu yake anadhalilika, yuko tayari kumuona muumini mwenzake kwamba anapata shida, anapata dhiki, na hali ya kuwa kwamba yeye uwezo wa kuweza kumsaidia, wa kuweza kumtatulia ile shida aliyokuwa yuko nayo muumini mwenzake yupo nao, lakini wapi hayo anasema kwamba atajijua mwenyewe.
Yeye amekuwa katika hali ile na mimi nina hali zangu, mimi nina mambo yangu na yeye atakuwa na mambo yake. Sasa muumini wa kweli hayuko hivyo. Muumini wa kweli anakuwa kwa ndugu yake Muislamu kama vile kiwiliwili kimoja, kikiuma kiungo tu basi huwa vinaitana viungo vyote katika jambo la kukesha na katika jambo la kuuguza zile sehemu nyinginezo. Na watu sasa hivi walivyo kwamba mtu ili amsaidie, ili atoe yani nguvu yake kwa yule mtu, awe anamjua, ima awe mke wake au awe ndugu yake au awe kaka yake au awe mama yake au awe baba yake au awe mwanawe au ni jamaa yake wa karibu ambayo wameshibana, kwa sababu hata jamaa karibu sasa hivi pia kutokana na watu imani hawako nazo, pia jamaa karibu nao vile vile wametengana, kwamba jamaa karibu vile vile awe wameshibana. Hapo ndio utaona kwamba huyu anatoa msaada wake mkubwa kwa yule ndugu yake au jamaa yake wa karibu. Lakini akitokezea muumini mwenzake akawa kwamba ana shida, ana dhiki, ana jambo ambalo limemsononesha, ana jambo ambalo linamthakili katika nafsi yake, hayuko tayari kumsaidia, na sio katika upande wa msaada tu, apite tu hivi muumini akesha akamtolea salama, asalamu alaykum warahmatullah, basi kwanza atamwangalia, anajua huyu jamaa au vipi? Salamu ile pia ishakuwa sasa kwamba mtu akitoleana salamu mpaka iwe watu wanafanya wanajuana, sio? Yaani imekuwa hivyo. Na wakati Mtume swalla sallam akwambia kwamba yani katika hadithi ile anasema kwamba anasema min husni lislami, miongoni mwa uzuri wa Muislamu wa mtu antusallima ala man taarifu wa man lam taarif. Uzuri wa Muislamu ni kumsalimia mtu ambaye unamtambua na yule ambaye ulikuwa mtambui. Lakini leo ikiwa kwamba mtu anakusalimia salamu alaikum, basi kama hujashughulika sana utaitikia tu alaikum salam. Vipi hali? Ukiona sasa unachanganyikiwa kuulizwa vipi hali, jamaa vipi, anajua vipi? Yaani sasa unaanza kujiuliza nafsi yako, kumbe kuchangamkia tu kwa kuuliza, sababu anajua kwamba nani ndugu yako Muislamu. Na hususan mkitembea katika sehemu ambazo Waislamu ni nani, ni wachache sana, basi inapelekea kwamba iwe katika hali ambayo hiyo, yani wewe ukimwona ndugu yako Muislamu unafanya unapata bashasha, unasema hapa nishapata ndugu yangu Muislamu huyu ambaye utakuwa uko naye karibu katika mazingira ambayo labda Waislamu ni wachache. Lakini wapi, watu sasa hivi imani hizo zimetoweka kabisa. Farafidha mashia asema shaghalati alalam, wameushughulisha ulimwengu biilamiha, kwa yale matangazo yake na kule kujitangaza kwao. Wa adallat kathiran minan nas, na wakawapoteza wengi katika watu. Bal shaghalatuhum, naweza kusoma hivyo au shaghalatuhum vile vile, bali kumwapelekea wao kuwashughulisha wao an adai, yani wamewashughulisha watu an adai manasiki alhaji, bali kumewapelekea mpaka kukawashughulisha, yani wakawashughulisha watu kutoka na jambo la kutekeleza ibada za hija. Utakuta watu Maka kule mashia wamechukua grupu kubwa, wanafanya zogo tu majiani, wanapita huku na kule. Fanasu yatuna min kulli fajjin amiq, watu wanatoka kutoka katika kila sehemu ya mbali kabisa, wanatoka liuaddu, ili kuja kutekeleza manasikahum, kuja kutekeleza zile ibada zao za hija. Wayadhkuru llaha fi tilka sha'air almubarak, na kumtaja Allah katika sehemu hizo ambazo zenye baraka. Fama yashurun, basi wao hawakuna ambacho wanachokihisi au wanachokijua, illa bikhuruji arrafidha bilmudhaharati, isipokuwa ni kutoka pamoja na wale mashia katika mudhaharati aljahiliya, katika yale maandamano. Maandamano maanake watu wakatoka msafara hivi wakawa wanakwenda wanatembea barabarani, umefahamu? Bil mudhaharati aljahiliya, katika ile misafara ya kijahilia, au kule kutoka katika zama za kijahilia ambako watu walikuwa wanatoka wanatembea katika majia. Yahtifuna, wakawa wanapiga zogo, yani huku wanatoka wanatembea mabarabarani wanapiga zogo, Khomeini, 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 Khomeini. Khomeini maana yake ni nani? Ni mfalme wao au rais wao alikuwa katika nchi za Iran kishafariki, Khomeini. Umefahamu? Katika moja katika wale ambao walikuwa wanaongoza walikuwa wakimwabudia huyo Khomeini, walikuwa wakifanya nini? Wakimwabudia, kwenda pale wanasujudu, wanamwabudia. Na alipokufa sasa, wakaweka picha lake kubwa mbele ya msikiti, katika misikiti ile ya Kiirani. Kenda katika misikiti utakuta picha kubwa, kisha pale unakwenda unasujudu katika lile picha pale la Khomeini, kisha unaomba shida zako. Tena hapo kwamba mtu anaona kwamba yeye amefanya jambo la maana au amejikurubisha kwa nani?
Kwa Allah, amejikurubisha kwa Allah kwa kupitia yule Khomeini. Kufanya hivyo ni ushirikina. Kwa hiyo wao wakawa wanatoa masauti hayo. Fama alladhi yastati'u, basi nani ambaye atakayeweza an yufarriqa hadhihi aljumua, kufarikisha na kutawanya yani mikusanyiko hii, allati, mikusanyiko ambayo atat an amri rabbiha, ambayo imeasi, atat bimaana asat wa taghati, yani kwa maana imeasi na imechupa mipaka ikaacha kutekeleza amri za Mola wake. Mikusanyiko hiyo na makundi hayo, wao wameambiwa watekeleze ibada za hija, basi wao tangu wanatoka katika miji yao utakuta wanapiga mazogo ya Khomeini, ya Khomeini, ya Khomeini. Na wakifika katika msikiti wa Madina mathalan, wakiingia katika sehemu zile za kuzuru Babu Salam, wakipita katika ile Babu Salam ambayo wanakwenda kumsalimia Mtume swalla sallam, kadhalika kumsalimia Abu Bakari na Omari, basi wao wakifika pale, kabla ilivyokuwa hapajajengewa pale, wao walikuwa wakenda pale wakivuruga vuruga, wakiwatukana Abu Bakari na Omari, kwa sababu wao wanahesabu kwamba Abu Bakar na Omar ni nani? Ni makafiri. Kwa hiyo wakiwatusi, wakiwalani, wakitoa maneno yao mabaya mabaya na mambo mengineyo. Kwa hiyo majiani pia vile vile wanatoa maneno ambayo yako kinyume na Uislamu na kuwataja wale ambao wao wanaitakidi kwamba hao ni watu ambao walikuwa watukufu kwa wao. Wajaalat alhajja, na wakaifanya ile hija shi'aran lifawdha, kwamba ni alama na ni shiari ambayo ya fujo tu, yani wakajalia kwamba ni alama ya fujo. Wasakhbu, na vile vile wakaijalia kwamba ni alama vile vile ya kelele. Asakhbu wanasema kwamba maulama, aswatul qaumi almukhtalita, ni zile sauti za watu ambazo zilizokuwa zimechanganyika. Wa sautu amwaji albahri almutalatima, au vile vile na sauti za bahari, za mawimbi ya bahari ambazo ni kufanya mawimbi yale ni kupigana, yale mawimbi yakipigana kwa nguvu, unasikia sauti zile zinatoka. Au wakasema kwamba siyahul insan, zile kelele za mwanadamu ambazo anazozitoa, kwamba hiyo ndio inaitwa nini? Sakhbu. Wa da'wati aljahiliya, na vile vile yale madai ya zama za kijinga, la yastati'u biidhnillahi, hawatoweza kufarikisha makundi hayo na kuyatawanya makundi hayo biidhnillah, kwa idhni ya Allah hakuna atakayeweza, illa ahlu sunna, isipokuwa watu wa sunna. Kwa nini? Kwa sababu watu wa sunna wao ni wenye kusoma mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na wao ni watu ambao walikuwa wameshikamana na elimu ambayo ilikuwa sahihi. Kwa hiyo wao wana uwezo ambao ulikuwa ni mzuri kabisa kuweza kufarikisha makundi haya ambayo yalikuwa potofu na kuyatawanya makundi haya ambayo yalikuwa potofu kwa kutumia hoja za kielimu. Inijtamaat kalimatuhum, lakini ikiwa tamko lao hao ahli sunna litakusanyika, litakuwa ni tamko lao moja. Wakanu ahli sunna, na wakawa watu wa sunna haqqan, wa kweli, sio kwamba wao yadauna annahu min ahli sunna, wao wanadai kwamba ni katika watu wa sunna, lakini wao kutoka na hiyo sunna wako mbali. Wapo watu wasema mimi bana min ahli sunna, ni katika watu wa sunna, lakini sunna yuko mbali nayo, kumbe amejaa bidaa, bidaa nyingi tofauti tofauti yuko nazo. Mara yeye watu wanakwenda katika ziara ya kuzuru makaburi ya mawali, na yeye yumo, kaingia katika msafara huo, kaenda katika yale makaburi, na wanaambiwa pale kwamba wewe ukifika pale unaweza kuomba shida zako na shida zako zikatatuliwa. Kwa hiyo mtu yuko tayari kufanya nini? Kwenda katika ile ziara na akasujudu katika ile kaburi na akaomba shida zake pale, akiitakidi kwamba yule ni walii, baada ya kuwa amezugwa na wale watu ambao walikuwa washazugwa na shetani tayari. Kwa hiyo naye anakwenda. Kadhalika wakija Mashia naye yumo katika mkumbo wa Mashia, wakija Jamaatu Tablighi naye yumo katika mkumbo wa Jamaatu Tablighi, na akija kila pote ambalo lilikuwa potofu na itikadi zake zilikuwa potofu, basi na wao wamo katika itikadi hizo, wamo katika mambo hayo, wamo katika msafara huo. Anaambiwa sasa, wewe mbona uko katika kila sehemu, mudhabidhabina baina dhalik, yani huku huko wala huku huko, kwa nini usishike yale mafunzo ambayo yalikuwa sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unamkuta kwamba yeye sema jamii bana, lazima tuendane na jamii, lazima tuchukuane na jamii, jamii itatuona vipi? Kwa hiyo yeye akiitwa na Mashia anakwenda, akiitwa na Ibadhi anakwenda, akiitwa na Jamaatu Tablighi anakwenda, akiitwa na kila pote. Labda watu wameanzisha kigurupu chao wakasema kwamba sisi ni grupu fulani ambalo sasa tupo, yeye unamkuta anafanya nini? Anakwenda katika sehemu hiyo. Kwa hiyo anakuwa amekusanya mahaba wa dabba, anakusanya yaliokuwa mbovu na mbivu, zilizokuwa nzima na zilizokuwa Zishaharibika, yeye anakuwa anazikusanya sehemu moja. Sasa huyu hatoweza kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kiukweli. Mtu ambaye atekeweza kutetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kiukweli ni yule ambaye alikuwa amesimama imara kwa mujibu wa misingi ya kielimu na akawa anazunguka na dalili, kwa maana anakwenda na dalili kwamba hafanyi jambo isipokuwa kwamba jambo lile alijue usahihi wake ukoje. Akiwa yupo mtu katika hali kama hii na akawa yeye mambo yake yote anayalinganisha katika dalili, katika Qur'ani na Sunna, ndiyo anayafanyia kazi, huyu ndiye ambaye atekeweza kwa yeye ni mtetezi wa sunna, kwa sababu inapokuja jambo ambalo lililokuwa silo, yeye anakuwa yuko imara kulisimamia jambo lile na kulikana jambo lile na kumtaka yule ambaye analifanya lile jambo alete dalili yake. Dalili yako iko wapi katika jambo hili ambalo wewe unalifanya? Bila shaka hapo yule mtu atasema, mie manake nimeona mashehe, nimeona hawa akifanya hivi akifanya hivi. Sasa mashehe wakifanya bado haijawa dalili, lete dalili yako. Baadaye yule mtu utamtoa katika zile bid'a ambazo alikuwa yuko nazo na utamleta katika usawa, kwa sababu tayari kwamba wewe unakwenda na dalili za Mtume sallallahu alaihi wasallam kufahamu wema ambao walikuwa wametangulia. Kwa hiyo watu wa sunna likiwa tamko lao ni moja, tamko lao ni moja, wameshikamana imara kabisa katika kushikamana tamko hilo. Kadhalika vile vile wakawa ni watu wa sunna kiukweli, hawajawa kwamba wana bid'a ndani yake, hapo ndipo watakaoweza kuitetea sunna. Inna hadhihi liyaqadha, kwa hakika umacho huu alislamia, umacho huu wa Kiislamu, allati, umacho ambao manake huu makini na umacho huu ambao aradahu Allahu, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaka, tahtaju ila riayatin, unahitajia kuchungwa umacho huu, kwa maana hukuwa tu kuwa madhubuti na kuwa macho na kuwa ni wenye kuihami Uislamu na kuihami ile sunna na kujiepusha na zile ikhtilafu na kujiepusha kila aina za fitna. Huu jambo hili linahitajia kuchungwa. Waman yaqumu biriayatiha, na nani ambao wenye kusimamia uchungaji wake, kuchunga umacho huo, kuchunga watu wasitofautiane, kuchunga watu wasiingie katika fitna, kuchunga watu kuhakikisha kwamba wanarudi katika usawa, wanakaa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ambaye atakayesimamia uchungaji huo ila ahlu sunna, isipokuwa watu wa sunna ndio ambao watakaoweza kusimama imara kuhakikisha kwamba sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo imara, kadhalika kuhakikisha kwamba watu hawaingii katika ikhtilafu, kadhalika kuhakikisha kwamba watu hawaingii katika fitna zozote zile ambazo zitakazopelekea wao wakatofautiana. Adhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Baada ya kumaliza maelezo hayo, shekhe akaweka unwani katika kitabu chake hichi au katika risala yake hii akasema, ilaju al-ikhtilafi an-nashii baina ahli sunnati al-muasirin, tiba ya kutibu zile ikhtilafu ambazo zenye kukua na zenye kuanza baina ya watu wa sunna waliokuwa katika zama hizi. Anasema inna al-ikhtilafa an-nashi, hakika ikhtilafu ambazo zenye kukua na zenye kuanza baina ahli sunna, baina ya watu wa sunna, yazulu biidhnillahi biumuri, zinaondoka kwa idhni ya Allah kwa mambo mengi. Minha, miongoni mwa mambo hayo, tahkimu alkitabi wa sunna, kwanza kukifanya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio hakimu. Kama watu wanataka waondokane na ikhtilafu, waondokane na fitna ambazo walizokuwa wako nazo, ambazo zimepelekea watu watofautiane, basi jambo la mwanzo ni kukifanya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio hakimu, na watu kuwa mbali kabisa na kutanguliza matamanio ya nafsi zao, kwa sababu kuna baadhi ya watu ikhtilafu zao na yale migogoro iliyokuwepo baina yao ni kwa sababu kila mmoja anatanguliza utashi wa nafsi yake, matamanio ya nafsi yake, na wanakuwa watu hawajijui kwamba nafsi zao zinawaamrisha maovu, na hii ni kawaida, inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Kwa hiyo mtu anakuwa hasemi na nafsi yake. Baadhi ya kati mtu akiona kwamba kuna jambo, anajua kwamba jambo hili si la sawa, lakini Kwamba ikiwa si la sawa, labda umelizungumza na ukaona kwamba bado watu hawajalifanyia kazi, na wewe unachotekana ujitahidi kulizungumza na ujitahidi kulizungumza, lakini si kwamba wewe uchukue hatua ya kujitenga na ndugu yako, uchukue hatua kwamba ya kujitenga na ndugu zako min ahli sunna, isipokuwa kwamba pale itakapokuwa kwamba wamefanya mambo ambayo yanawapelekea kwamba watu hao wawe wametoka katika ule msingi mkuu wa kuhesabika kwamba wao ni katika ahli sunna wal jamaa. Lakini wengi wa watu unaona kwamba wanakhtalifiana, unaona kwamba wanazozana, unaona kwamba wanatiana fitna. Ni sababu kubwa kwamba wao wametanguliza utashi wa nafsi zao, wametanguliza matamanio ya nafsi zao, wakaacha kutanguliza kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kukosekana heshima ya kuheshimu, mdogo akamheshimu mkubwa na mkubwa naye akamhurumia mdogo. Yakikosekana haya vile vile ndiyo inapelekea kupatikana fitna, ndiyo inapelekea watu kutofautiana. Lakini ikiwa watu wamerudi katika kukifanya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo hakimu, na ikawa mkubwa na mheshimu mdogo na mdogo akawa anahurumiwa na yule mkubwa, basi yani mdogo akawa anamheshimu mkubwa na mkubwa akawa anamhurumia mdogo, na wakawa wanaishi kwa kupendana, hapo zile ikhtilafu zinakuwa ni zenye kutoweka na zile fitna zinakuwa hazipati nguvu, na shetani anakuwa mbali, kwa sababu hawezi akaingia katika swafu ambayo ilikuwa ipo katika hali kama hiyo. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanazatum, basi ikiwa nyinyi mtasozana, ikiwa nyinyi mtakhtalifiana, ikiwa nyinyi mtakuwa muna jambo ambalo linapelekea msiwe kitu kimoja, fi shay'in, katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi war rasulu, ikiwa mtasozana, ikiwa mtakizana, ikiwa mtatofautiana katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi war rasuli, jambo hilo lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Na haya si kwamba labda mtu na rafiki yake tu, la, hata katika nyumba, labda mtu ametofautiana yeye na mke wake, pamepatikana ikhtilafu katika jambo, basi lile jambo lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Au mtu amekhtalifiana na baba yake, amekhtalifiana na mama yake, amekhtalifiana na kaka yake, amekhtalifiana na yoyote yule katika jamaa zake wa karibu, au amekhtalifiana na jirani yake, au amekhtalifiana na rafiki yake, na yoyote yule katika Uislamu, basi jambo hilo linatakikana kwamba watu walirejeshe kwa Allah na mtume wake. Kwa maana alirejeshe jambo hilo katika kitabu cha Allah na vile vile walirejeshe katika sunna za mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na vile vile ikawa mnaiamini siku ya mwisho, dhalika khairun, kufanya hivyo ndiyo bora, wa ahsanu ta'wila, na ndiyo tafsiri ambayo ilikuwa ni nzuri sana, kutafuta tafsiri ambayo ilikuwa ni nzuri sana, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyoeleza hayo katika Suratul Nisa aya nambari 100, aya nambari 59. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama ikhtalaftum fihi min shay'in, na chochote ambacho mtakachokuwa mmekhtalifiana ndani yake katika jambo lolote lile, fahukmuhu ila Allah, basi hukumu yake irejeshwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah anavyoeleza hayo katika sura Shura aya nambari 10. Waqala subhanahu wa ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha jaahum amrun min al-amni au al-khawfi, basi wakati mnapowajia wao jambo ambalo la amani au jambo la hofu, adha'u bi, wao hulitangaza na hulizagaza. Walau radduhu ila rasuli, lau kwamba wao wangelirejesha jambo hilo kwa mtume wa Allah, wa ila ulil amri, na kwa wale watu ambao wenye mamlaka, minhum, miongoni mwao, laalimahu alladhina yastanbitunahu minhum, basi wangelijua wale ambao wenye kulitafutia ubainifu jambo hilo miongoni mwao, wangelijua jambo hilo, wenye kutaka ubainifu katika jambo hilo wangelijua na wakabainikiwa na ukweli wa mambo. Walaula fadlullahi alaikum, na lau kwamba si fadhila za Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rehema zake, lattaba'tumu shaitana, basi mngelimfuata shetani, illa qalila, isipokuwa ni kidogo mno, ndio msingelimfuata shetani. Kwa lau kwamba ingelikuwa si rehema za Allah, basi nyinyi mngelimfuata shetani isipokuwa ni kidogo tu ambao wangelikuwa si wenye kumfuata shetani, kama ambavyo ilikuja katika sura An-Nisa Aya nambari 83. Wa minha, na miongoni mwa mambo ambayo yenye kutibu zile ikhtilafu ambazo zinopatikana baina ahli sunnati wal jamaa, sualu ahli ilmi, ni suala ambalo la watu wenye elimu, min ahli sunna, katika watu wa sunna. Sualu ahli ilmi, kuwauliza watu wenye elimu, min ahli sunna, katika watu wa sunna. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri, basi waulizeni watu wa dhikri, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi si wenye kujua. Kwa maana waulizeni watu ambao walikuwa watambuzi, watu wa dhikri maanake watu ambao walikuwa watambuzi wenye elimu, ikiwa nyinyi si wenye nini, si wenye kujua, waulizeni watu wenye elimu katika jambo lolote lile ambalo nyinyi linakupeni nini, linakupeni mzozo, linakupeni kutofautiana, rudini kwa watu wenye elimu ikiwa nyinyi si wenye kulitambua jambo hilo. Na mtakaporudi kwa watu wenye elimu, mkesha kupewa fatwa kuhusiana na jambo lile, basi nyinyi mnatakana kwamba mulifuate jambo hilo na muache ile mizozo. Mwingine inawezekana akasema kajibu tu pale, lakini bado sijakubaliana. Yaani huyo yupo kiushindani zaidi, huyo anakuwa yupo kiushindani zaidi. Sasa mtu anatakana kwamba arejeshe jambo kwa watu wenye elimu, akishakujibiwa kwamba jambo hili liko hivi, liko hivi, liko hivi na kwa dalili, basi anatakana kwamba aachane na yale mazoea ambayo yeye alikuwa ameyazoea na afate dalili ambazo zilikuwa zimekuja katika Qur'ani na Sunna. Na hayo Allah ameeleza katika Sura An-Nahl aya nambari 43. Walakinna ba'dha talabati al-ilmi, lakini baadhi ya wanafunzi wenye kutafuta elimu, radhiya bima indahu min al-ilmi, basi yeye huridhia mmoja, yani baadhi ya wanafunzi huridhia kwa yale ambayo walikuwa wako nayo katika elimu. Wa asbaha yujadilu, pambazuka mwanafunzi huyo akawa yeye yujadilu bihi, anajadiliana kwa hicho ambacho alichokuwa yuko nacho katika elimu ambacho ni kidogo sana. Kila man yukhalifu, kila yule ambaye anatofautiana na yeye, kila ambaye atakayekuwa anatofautiana na yeye, basi yeye hufanya nini? Hujadiliana naye. Wa hadha sababu min asbabi alfurqa wal ikhtilaf, na hii ni sababu miongoni mwa sababu za kupatikana furqa, watu kufarikiana, wal ikhtilafu, na watu kutofautiana, kwa sababu wewe ni mwanafunzi bado kiwango chako cha elimu ni kidogo, tumefahamu. Kwa hiyo wewe kile kiwango chako cha elimu kipime kwa pengine unajadiliana na mtu ambaye yeye kafikia pahala pakubwa katika masala ya kielimu. Sasa wewe jua kwamba mimi elimu yangu ni ndogo, kwa hiyo kwa kweli elimu yangu ni ndogo, basi wacha nifikie hapa. Hata baadhi ya kati kama mtu wa bid'a labda amesoma amefikia pahala ambapo alipo kubwa, na wewe kiwango chako cha elimu, mtafutie mtu ambaye unajua kwamba huyu anaweza kufanya, anaweza kujadiliana naye, sio kwamba wewe, sijui umeelewa hapo, kwa sababu madhara yake yanakuwa ni makubwa, unaweza ukatukana mpaka wale mashehe ambao wewe wanakusomesha. Umeelewa? Na haya sisi kipindi hicho cha harakati hicho tulikuwa tunasoma, lakini harakati zile za kianswari zile tulikuwa tuko nazo yani. Kwa hiyo tumeyapitia mambo hayo, tunayajua. Siku moja mimi mfano ambao umenifika mimi mwenyewe kipindi hicho, nakumbuka nilikuwa mdogo sana, lakini nilikuwa nakumbuka. Kawaida tulikuwa tunapenda kununua vitabu, mashallah. Yaani kwa sababu walimu walikuwa wakitushajisha kwamba tununue vitabu kwa wingi sana. Kwa hiyo kipata pesa nanunua vitabu. Sasa siku hiyo nikaenda duka moja mjini kule. Zamani kulikuwa kuna maduka kule mjini ya vitabu. Sasa hivi pia yapo, lakini sio kama yale ya zamani ninazungumza mimi. Zamani yani. Sasa nikaenda duka moja la kitabu pale. Sasa kufika katika duka lile la kitabu pale, nikaulizia kitabu Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam, Sifatu Salati Nabii cha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa bahati walikuwepo na wateja wengine pale wamekuja kununua vitabu. Ilikuwa kama saa 3 asubuhi hivi. Baada ya kuulizia pale, kaambiwa hicho kitabu hamna, lakini kipo sahihi Sifatu Salati Nabii. Ambia sahihi hiyo jamaa mtu wa bid'a huyo mzushi. Simefahamu. Kitu kama hicho sio niliambiwa, lakini kuna mtu pale mwingine pale aliniambia kwamba ipo, ungenunua sahihi Sifatu Salati Nabii. Nikamwambia hiyo ya mtu wa bid'a hiyo sitaki. Sagafi. Yani Sakafi ni mtu wa bid'a na vitu kama hivyo. Pamoja kuwa nayo, basi kumbe yule jamaa ni shekhe, lakini shekhe wa kibida. Kaambia mtu wa bid'a vipi bana? Albani akaanza kumtukana Albani pale, nikabishana naye. Nikabishana naye wewe, saa ngapi hiyo? Saa 3. Mabishano, lakini wakati huo sina elimu yoyote yani, lakini mabishano yale ya kisuna ya ubishi tu. Kwa hiyo Nikabishana naye wewe. Akanambia kwani yeye sasa kananiuliza vitu vya kielimu sana, nimekuja kuvijua baadaye. Anambia kwani kauli ya mtume na sunna, yani kauli ya mtume na vitendo vinavyotofautiana, kipi cha kutangulizwa? Ikawa shafika saa 5 hiyo, lakini mabishano bado yanaendelea. Mimi nikaangalia nikasema, kauli na vitendo, kitendo, sababu kitendo ndo ametenda hata. Simefahamu. Nikamwambia kitendo cha mtume ndo kinatangulizwa. Basi akaniuliza mwalimu wako nani wewe? Kaambia achana, usitaki kujua mwalimu wangu nani. Simefahamu. Mmeelewa hapo? Sasa kuonyesha kwamba kipindi kile ni wadogo, yani kwamba unakuta kwamba wewe unafanya mijadala lakini si ya kielimu. Kwa hiyo ikapelekea yule sasa atake kujua mwalimu wako nani. Tumeelewa? Maana yake sasa akasema kwamba akanambia kwamba kama mwalimu wako amekusomesha hivi basi amekusomesha sivyo. Sasa ukiwa kiwango chako ni kidogo cha elimu, usijadiliane na watu ambao walikuwa elimu zao ni kubwa, kwa sababu jambo hilo utapelekea kwanza utaitukana ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika itapelekea kwamba utukane mpaka wale ambao wanakusomesha katika masala ya kielimu, kwa sababu wewe utakuwa uko katika majadiliano, na majadiliano hayo ikiwa si ya kielimu na wewe huna elimu hiyo, shetani anaweza kaingia wapi? Anaweza kaingia kati. Sasa ikawa kwamba mabishara tu, kwa sababu wewe unajua kwamba mimi kweli sasa mtu wa sunna, na ni kweli mtu wa sunna, lakini yule mtu wa bid'a yeye kasoma kidogo, ana elimu, sijui umeelewa. Sasa utataka kubishana naye hivyo hivyo tu, alimradi kwa sababu unajua huyu mtu wa bid'a ameweza akanishinda, sijui umeelewa au bado hamjaelewa? Sasa ndio baadhi ya watu wako hivyo. Kila masala anakwenda kwa elimu, kila masala anakwenda kwa elimu. Baadhi ya kati hawa watu wa bid'a pia anazungumza masala ya kielimu, na kuna pahala anaweza kapatia na kuna pahala anaweza kafanya nini, wakakosea. Mpaka Ibilisi kuna pahala amepatia. Wapi? Mnapakumbuka yule sahaba Abu Huraira yule radhiallahu anhu, yani alipokuwa yeye amekabidhiwa ile mali ya sadaka ailinde. Kwa hiyo ikawa anakuja mtu usiku, yule jamaa anakuja kuchukua chakula naiba, akesha na anakimbia, anaona kivuli tukishakimbia. Kuna siku akamkamata, akamwambia leo sikuachii mpaka nikupeleke kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasikitika pale, akasikitika, mimi na watoto na hivi niachie kadha kadha, akamwachia. Sijui umefahamu? Akamwachia. Baada ya kumwachia, kufika asubuhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla yule Abu Huraira hajasema kitu, akamuuliza Mtume sasa, amefanya nini teka wako jana ewe Abu Huraira? Akamwambia Rasulullah, kumbe umejua kama alikuja mtu kuja kuiba? Akamwambia ndiyo nimejua. Akamwambia kweli amekuja kama unavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja na amesikitikia, kwa hiyo nikaona nimwache. Akaambia huyu amekwambia uongo na atarudi. Abu Huraira akashambwa na Mtume, akajua kwamba kweli atarudi, na akamvizia kweli karudi, akaona kivuli hicho kinakuja kidogo kidogo yani. Kufika pale anataka kuchukua, akamshika, akamwambia leo lazima kupeleka kwa Mtume, aliniambia hutorudi tena wewe. Akamwambia niachie, na sitorudi ile hivi na hivi. Akamsikitikia tena. Unajua maswahaba nyoyo zao zilikuwa na imani, kwa sababu zilikuwa zinalelewa katika imani na katika ile tazkia tu nafsi, yani nafsi ile kusafishwa. Basi akamwachia yule kwenda. Baadaye kufika asubuhi, Mtume akamuuliza tena, amefanya nini yule teka wako jana? Akamwambia Rasulullah, kama ulivyosema atarudi, amedanganya na arudi. Karudi kweli, na malaika asikitikia akasema hatarudi. Akaambia, akakwambia uongo na atarudi tena. Mara ngapi hiyo? Mara tatu hiyo. Basi Abu Huraira akamsubiria, kufika mara tatu kweli yule akarudi. Kurudi pale akamkamata tena, akamwambia leo sikuachii mpaka nikupeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamsikitikia tena, akamwambia nisamehe na hivi na hivi, nitakufundisha maneno ambayo maneno hayo sasa ukiyasema asubuhi unapata ulinzi mpaka jioni, na ukiyasema jioni unapata ulinzi mpaka asubuhi. Akamfundisha, akamwambia maneno gani? Akamfundisha. Kufika asubuhi Abu Huraira akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia amefanyika teka wako? Akamwambia Rasulullah, leo amekuja na mpya sasa, maana ameniambia anafundisha maneno nimwachie maneno hayo, kwamba mimi nikiyasema asubuhi nitapata ulinzi mpaka jioni, na nikiyasema jioni nitapata ulinzi mpaka asubuhi. Akamwambia maneno gani hayo aliyokufundisha? Akamwambia amenifundisha Ayatul Kursiyu. Akamwambia sadakaka wa huwa kadhubun, amekwambia alikwambia ni ya kweli kabisa kwamba mtu akisoma Ayatul Kursiyu jioni basi anapata ulinzi mpaka asubuhi yake, na akisoma asubuhi anapata ulinzi mpaka jioni, lakini yeye mwenyewe ni muongo. Sijui umefahamu? Baadaye akamwambia unamjua yule ambaye ulikuwa umemkamata mara ya kwanza, mara pili, mara tatu na akafundisha maneno hayo? Akaambia simjui. Akaambia yule ni shetani, aliyokuambia ni ya kweli, lakini mwenyewe ni muongo. Kwa hiyo vile vile inawezekana wewe ukajadiliana na mtu wa bid'a, kweli ushajua kwamba huyu ni mtu wa bid'a, lakini sio kwamba kila ambacho unachokisema mtu wa bid'a kwamba kinakuwa si cha kweli.
Vingine vinakuwa ni vya kweli. Na baadhi ya wanafunzi wanaweza kaulizwa kwamba kuna jambo nimesikia hivi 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 hivi, we anawezekana mtu akauliza, kwani kasema mtu fulani mtu fulani, kwani ule mtu fulani hujui kama mtu wa bid'a? Najua kama mtu wa bid'a, achana naye basi, achana naye. Mtu wa bid'a hana jambo lolote. Kile kitu kiipime katika mizani yani ya kielimu. Simefahamu kwamba hichi kitu kama cha kweli, sema kwamba hichi kitu kweli zimekuja dalili zake na Mtume sallallahu alayhi wasallam amefahamisha hivi, lakini mwenyewe huyo ambaye alosema ni mtu gani? Mtu wa bid'a. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sadakaka wa huwa kadhubun. Huyo shetani alilokuambia ni la kweli, lakini mwenyewe ni muongo. Simeelewa? Sasa ukiwa elimu yako ni ndogo, usijadiliane na watu ambao unakuta kwamba elimu zao ni kubwa, pamoja na kwamba wao wenyewe hawapo katika njia ambayo ilikuwa ya sawa, kwa sababu jambo hilo litapelekea wewe binafsi uitukane ile sunna ya Mtume swalla sallam, kadhalika watukane wale ambao waliokuwa wamekusomesha katika zile elimu, na hilo ni jambo ambalo lilikuwa baya wala halitekani. Kwa hiyo anasema shekhe, walakinna ba'd talabati alilm, lakini baadhi ya wanafunzi radhiya bima indahu min alilm, huridhia kile ambacho kilichokuwepo katika elimu kwake yeye, wa asbaha yujadilu bihi, na hupambazuka akawa anajadiliana kwa kiwango chake hicho cha elimu, kila man yukhalifu, kila yule ambaye anakwenda naye kinyume. Wa hadha sababun, na hii ni sababu min asbabi alfurqa, ni miongoni mwa sababu ambazo ni kuleta nini? Kufarikiana watu, kutofautiana watu, wal ikhtilafu, na kutofautiana, kupatikana ikhtilafu baina yao. Rawa al-Imam Tirmidhi, amesimulia al-Imam Tirmidhi fi jami'ihi, katika jami yake, kwa maana katika Sunani Tirmidhi, an Abi Umamata, kutokana na hadithi ya Abi Umamata al-Bahili radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mtume anasema ma dhalla qaumun, hawajapatapo watu kupotea baada hudan, baada ya kuwa wapo katika uongofu, baada ya uongofu, kanu alaihi, waliokuwa wapo juu yake. Yani watu hawajapotea baada ya kuwa wao wapo katika uongofu ambao waliokuwepo juu yake, illa utul jadala, isipokuwa hupewa mijadala. Yani watu wakishapotea, basi kinachobakia kwa wao ni kupewa mijadala. Ukimwona mtu mwingi sana kujadiliana katika mijadala ambayo haina manufaa, haina faida, fahamu kwamba mtu huyo ametoka katika usawa. Yeye kila kitu anapenda mijadala, yeye kila kitu anapenda mijadala. Fahamu kwamba mtu huyo ametoka katika usawa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ambaye alikuwa ameyazungumza hayo. Thumma qaraa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya, ma darabuhu laka illa jadala, hawajakupigia wewe mfano huo, illa ma darabuhu laka illa jadala, hawajakupigia wewe Muhammadi mfano huo isipokuwa kwa ubishi tu, kwa majadiliano tu. Mfano gani huo? Ha? Aya imeanzaje kwani nyuma? Nani atasema aya imeanzaje nyuma? Waqalu aalihatina khairun am hu, si ndio aya ilivyoanza hivyo? Wakasema kwamba miungu yetu sisi ni bora au yeye ni bora huyu? Yaani kwamba hivi kwamba sisi tuache miungu yetu ambayo tunaiona kwamba ni bora tumfate yeye huyu Muhammadi, ili jambo kweli linaingia akilini? Wakatoa mifano hiyo kuambia wale watu wao na kuipiga mifano hiyo kwamba sisi miungu yetu ndio bora kuliko yeye huyu, na wameabudia wazazi wetu, wameabudia wale ambao waliopita kabla yetu. Sasa vipi tuiache miungu yetu tumfate yeye? Ndiyo Allah akamwambia ma darabuhu laka illa jadala, hawajakupigia wewe mifano hiyo, yani mifano hiyo isipokuwa kwa ubishi tu. Bal hum qaumun khasimun, bali wao ni watu ambao wenye kuhasimiana, ni watu ambao walikuwa wakuleta ikhtilafu, ni watu ambao walikuwa wakuleta mizozo, na si watu ambao wakuifuata haki. Kwa hiyo miongoni mwa vitu au njia ambazo zitakazoondosha mijadala na kuondosha zile ikhtilafu na kuondosha watu kufarikiana, basi watu jambo la mwanzo washikamane na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam. Wakifanya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam kuwa ndiyo hakimu wao, kadhalika nafsi zao vile vile wazisafishe, kwa maana watu wasafiane nia, kwa sababu baadhi ya kati watu inakuja ikhtilafu, zinakuja watu kutofautiana, kwa sababu kila mmoja anatanguliza utashi wa nafsi yake, anatanguliza Matamanio ya nafsi yake, hataki kabisa yeye kupata sulhu na ndugu zake Waislamu. Sasa itakapotokezea hali hizo, fahamu kwamba hizo ni hali ambazo zilikuwa mbaya sana. Lakini kadhalika vile vile njia ya pili ya kuondosha ikhtilafu, ya kuondosha zile farka, ni watu kuwauliza watu wenye elimu pale linapotokezea jambo likawatatiza baina yao. Na zimebakia njia nyingine tutakuja kuzielezea katika darasa itakayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.